Isaya 1:19, twende. Fika kwanza hapo. Isaya 1:19. Isaya 1:19. Tunaingia moja kwa moja kwenye neno. Nataka tupate picha kwanza ya kwamba nini tumeahidiwa mwaka huu. Ni mwaka wa kutembea na kufanya mapenzi ya Mungu. Ili waje tule mema ya nchi. Mema ya nchi. Soma.
Isaya 1:19. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Soma tena.
Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Haya, sasa kwa pamoja isome kama inakuhusu wewe.
Kama nikubali na kutii nitakula mema ya nchi.
Soma tena.
Kama nikikubali na kutii nitakula mema ya nchi.
Haya, hiyo ulikuwa unajisomea. Sasa fanya kama vile umeshaelewa na umekubali. Soma.
Nimekubali na kutii ili ni mema ya nchi.
Soma tena.
Nimekubali na kutii ili ni mema ya nchi. Nile mema ya nchi.
Hey. Soma tena.
Nimekubali na kutii ili nile mema ya nchi.
Nimekubali na kutii, ninakula. Ukisema nimekubali na kutii nita, maana bado. Si kama kuna mtu ananielewa? Nimekubali na kutii kwa sababu nimeanza nita. Hiyo bado, maana bado sijaamua kukaa kwenye nafasi. Lakini mwaka jana ilikuwa ni kukaa kwenye nafasi. Kwa hiyo ilikuwa linatoa tangazo, mkikubali na kutii, hichi hapa ni cha kwenu. Sawa? Yaani kuna mambo ambayo tayari Mungu ameshayaandaa ambayo ni ya nani? Ya mimi na wewe. Sawa? Lakini akasema ukikubali na kutii haya utayakula. Sasa swali umepewa swali, haurudii swali. Sema kuna mtu ananielewa? Neno limewekwa kwa ajili yangu mimi na wewe kukubaliana na lilivyoandikwa. Haurudii neno kama lilivyoandikwa, unakubaliana na neno lilivyoandikwa. Maana anasema mkikubali, aliyekuwa anaambiwa ni mimi. Sasa nikisema na mimi hivyo nikikubali, maana yake namuuliza tena Mungu au mtu mwingine kwamba jamani mkikubali na kutii mtakula, mimi hiyo hainihusu. Lakini kama inanihusu mimi, maana yake nasema nimekubali na ninatii na ninakula mema. Kwa nini nasema ninakula na sio nita? Kwa sababu nimeelewa kwamba kwa kufanya hivi ninaanza kula. Maana yake ninaanza kutamka yale ambayo nayoyataka kabla sijayaona, kwa sababu katika ulimwengu wa roho yamefanyika kabla hayajafanyika katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo ninaposema nimekubali na nimetii na ninakula mema ya nchi, maana yake tayari ulimwengu wa roho unafahamu kwamba huyu ameelewa yeye ni nani na hii ni stahiki yake na ni haki yake. Hivyo wanakwanza kukuletea. Sio kama kuna mtu naongea naye.
Amen.
Soma tena.
Nimekubali na nimetii, ninakula mema ya nchi.
Soma tena.
Nimekubali na ninatii, ninakula mema ya nchi.
Hiyo ni wewe.
Amen.
Nauliza tena, hiyo ni wewe?
Amen.
Hiyo ni wewe? Siku nyingine tena usimsomee mtu kama vile nilitujia hiyo. Hiyo ni agizo umepewa. Na kama agizo umepewa, then fahamu kwamba ninapolisema nakubaliana na agizo nililopewa kupitia andiko. Kwamba mimi Mungu ulisema hapa nikubali na kutii. Kwa hiyo mimi nimekubali na nimetii. Hivyo haya naanza kuyala. Hata kama mazingira hayaoneshi mimi kula, nilishatii na nimekubali. By default, bila shida yoyote, lazima vianze kunitii, lazima nianze kula.
Amina.
Kwa sababu tayari ulishaambiwa kodi ya kula mema ni wewe kutii na kukubali. Kwa hiyo kuna maombi ambayo hupaswi kuyaomba, kwa sababu Biblia inasema hivi, ukimfahamu Mungu atakuwezesha kufahamu mambo ambayo umepewa bure. Wakorinto wa kwanza 2. Sawa? Anakuambia kuna mambo ambayo ukiwa na Roho Mtakatifu atakwambia ni mambo yapi ambayo umepewa bure, kama hichi hapa.
Ubure upi sasa? Kwamba nikikubali na kutii mimi nakula tu. Kwa hiyo ili niepuke kwamba Baba nikumbuke maisha yangu hayaeleweki, mtoto wangu shule ada, mume wangu ni mkora, mke wangu ni maneno mengi mdomo, watoto wangu si ni vipi. Anambia acha hiyo, wewe kubali na kutii, utakula mema ya hao watoto. Mungu usipandishwe cheo, Mungu pesa imepotea kwenye kazi yangu, Bwana Yesu biashara yangu wateja hawaja. Anambia kuna kamfumo ukikaelewa wewe tii na kukubali mema yanayofuatana na haya unayoyaomba yataanza kuja kwako. Lakini usipokubali na kutii utaomba sana masaa mengi, sauti itakauka, lakini matokeo ya maombi yako hayapo. Utatutesa tu na sauti mtumishi, matokeo ya sauti kukauka yako wapi? Hamna matokeo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kweli umekubali kufanyaje? Kuomba, lakini hujatii. Sasa na maombi ya huyo unayemuomba. Sio maana na mtu. Kwa sababu nimekubali kweli kuomba. Anasema hivi, ombeni bila kukoma. Naomba Baba, naamka usiku naomba repo shakaya. Bwana fanya kitu, fanya kitu. Anakuambia kuna kitu hapo hujafanya. Nini? Hujatii. Maana baba kama alivyofundisha anasema kutii kuna maumivu. Maumivu yapi? Unakuta mke wako ana mdomo, lakini Mungu anakwambia mnunulie perfume huyo mke anayekupigia mdomo. Ambia Mungu perfume inatokea wapi? Ambia ndio upendo huo. Unatii, manake uwapende wale ambao wewe hutaki kuwapenda. Akamwambia mpende huyo. Unampendaje mtu anayekutukana? Ndio utii huo. Anasema Mungu hapa akamwambia muombee adui yako. Anaombeka. Wewe mtu anayekusengenya pale nyumbani, anayekupakazia pakazia, alafu unaambiwa muombee. Ombea adui yako. Hayo maombi hayaombekagi kama hauna roho. Manake roho anakuambia omba. Manake unakubali kuomba lakini hujatii maombi gani uombe. Sasa kuna mtu anaongea naye. Kwa hiyo akisema ukikubali na kutii, manake kuna swala la kukubali formula, lakini kutii maagizo. Maana formula inakubaliwa na kila mmoja, lakini utii ni pale ambapo formula inataka kugoma kwenye matokeo yako, kwenye mazingira, lakini unasema kwa sababu ndio hivi, hamna shida. Anakuambia omba bila kukoma, lakini unaomba nini? Akaleta maagizo. Hutakiwi kuanza kuleta maswali. Anko wako, babako alifariki, ameachiwa anko wako pale kazi. Ambaye utalinda, utatunza hawa watoto. Hamna shida, kabla hajafa pale, utatunza hii familia. Baada ya mwaka nini, anko haonekani, amekula hela baba yako. Alafu Mungu anakuambia muombee anko wako, Mungu amfanikishe. Ambia mimi nimuombee na kichaa. Yaani naamka usiku naomba Bwana Yesu mkumbuke anko wangu alinidhulumu haki yangu. Lakini unaomba muombee. Mamako ambaye haoni umuhimu wako, akamwambia ni yaani wewe mtoto sio nilikuzaje sijajua. Pitu nimekunywa lakini bado ukatokea. Nimejaribu kukutoa imeshindikana. Mama kabisa anakwambia huna, yani sioni faida ya wewe. Lakini bado Mungu anakwambia muombee mama yako. Biblia inasemaje? Inasema hivi, mtii, tii wazazi wako. Maana ndio Mungu wako wa pili duniani. Waambia Mungu namtije huyu mzazi ambaye haoni thamani yangu, mimi nitakuwepo. Vyombo naosha, nguo nafua, nyumba na deki, nafanya kila kitu, chai napika, kila kitu nafanya, lakini bado haoni umuhimu wangu. Lakini unaambiwa mtii. Hapo ndio nini sasa inaitwa hiyo, ukikubali ndipo utakula mema.
Utii ya
Wewe unafikiri ni rahisi kutii? Wewe unaambiwa kukubali tu haina shida. Mtumishi umeokoka ndio, kufa kwa ajili ya Mungu, ambaye mtumishi kesho. Sio kama kuna mtu ananielewa. Maana utii una maumivu. Utii unahusiana na nini? Unahusiana na pendo. Utii uko hapo. Huwezi kumtii mtu ambaye haumpendi mtumishi. Huwezi kutii kama hauna upendo. Ni ngumu. Wewe unafikiri kuna watu mfano, umesema mfano. Sema mfano.
Mfano.
Wewe unafikiri inawezekana mama mtu unamwambia mtoto wako labda kesha tuombe, hawezi kuomba. Lakini mtoto wako anapenda tamthilia fulani. Kwa sababu ya mapenzi ya tamthilia fulani yuko radhi kukesha na ile tamthilia. Haoni ugumu kwamba amechoka.
Atasinzia kwenye kochi, lakini ile tamthilia lazima aiangalie. Ameipenda. Kuna wengine ambao ni vijana bado hawajaoana, uchumba ukiwa mbichi mbichi, kuna mtu anaweza akatoka Uyole akaja Mafiat, lakini akiambiwa mtumishi kuna maombi usiku njoo, anakwambia usiku kuna mambo ya hatarishi, siwezi kuja bwana. Lakini kamchumba kakimwambia nina muda kwenye hayo majira, anakwambia hamna shida, nipe dakika chache, amefika. Kwa nini? Kwa sababu ya upendo, ametii. Lakini mtu anakwambia mimi nampenda Mungu, lakini unakubali mapendo, lakini kwenye kutii, kwenye mapendo hakuna. Alafu unategemea kula matunda ya huyo unayemwambia, ni ngumu. Mwambie ukikubali na kutii utakula mema ya nchi.
Utakula mema ya nchi.
Mwambie mwenzako unasemaje hapo?
Unasemaje hapo?
Wewe mwangalie mwenzako, wewe mwambie mtumishi, umekubali tu au utii umeanza? Sasa unaweza kuona tumepewa neno hapa kwamba ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Tayari kila mmoja anakaa, mwaka huu unakula mema ya nchi. Ripa pa pa pa. Oh, anaomba na kula mema ya nchi, na kula mema ya nchi, na kula mema ya nchi. Kula mema ya nchi. Kula mema ya nchi. Mpendwa, umekubali? Mtumishi, nimekubali kabisa, ndio maana niko hapa. Unakautii? Mishi kanakuwa. Lakini nikwambie kitu. Neno likishatoka likaja kwetu, neno hutengeneza imani. Sawa? Nasema imani chanzo chake ni kusikia nini? Neno la Kristo. Kwa hiyo imani hujengwa kwa neno. Kwa hiyo neno linapotolewa kwamba huu ni mwaka wako wa kufanya mapenzi ya Mungu ili ule mema ya nchi. Maana yake kiufupi, maana yake tunaambiwa huu ni mwaka wa kula mema, ndio maana yake. Lakini kuna condition. Kuna kazi ya kufanya hapa. Kazi gani? Kufanya mapenzi ya Mungu. Neno tumepata, lakini kuna kazi ya kufanya. Kazi ni nini? Kufanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Anasema hivi, wenye moyo safi ndio watakao muona Mungu. Mathayo 5:8. Sasa kama anasema hivi, manake unaweza ukawa na neno kabisa, imani imejengeka, lakini kama hauna moyo safi, matunda ya ile neno huwezi kuyapata. Itakuwa kama litujia kwamba ni mwaka wangu wa kula, ni mwaka wangu wa kula, ni mwaka wangu wa kula. Mwisho wa siku tunakula tu cabbage hapo mtumishi. Unakula tu cabbage makande, cabbage maparachichi na kande yako hapo. Sawa? Lakini ukikubali na kutii, lazima moyo wako, manake ukiangalia hapa kote, kwa nini tunashindwa kutii? Moyo ndio unaoumia. Kumpenda mtu ambaye hapendeki sio kazi nyepesi. Manake moyo ndio unaoumia hapa, ambaye Mungu nampendaje mtu ambaye aneni yake huyu? Manake moyo ndio unaoangaliwa hapo. Anasema wenye moyo safi. Kwingine anasema hivi, linda moyo wako, maana ndipo chemichemi za uzima zinapotoka. Proverbs 4 kwenye Mithali 4. Sawa? Lakini bado anasema, ukisoma kwenye Zaburi ya 51:10 anasema niumbie moyo safi. Niumbie moyo safi. Maanake kwa nini kitu ni muhimu? Kwa sababu neno kweli umelipata, lakini kutoa matunda ya neno ambalo umelipata, moyo wako ndio muhimu. Kwa sababu neno ni mbegu, moyo ni kama ardhi au kama udongo ambao neno linakuja kukaa. Kama moyo hauko sawa, hata kama mbegu iko vizuri, mbegu haitamea. Kwa nini? Kwa sababu udongo hauko sawa, maana moyo hauko sawa. Kweli umepokea neno la mwaka huu, tutakuwa mema ya nchi, lakini neno ambalo ndo mbegu halina sehemu ya kuota. Kuna kipindi Yesu akatoa mifano, akasema kuna mpanzi alikuwa anataka kupanda mbegu, zingine zikaenda kwenye udongo mzuri zikamea, zingine zikaenda wapi? Barabarani. Zingine zikaenda wapi? Kwenye udongo, lakini kukawa kuna nini? Kuna miba. Alafu nyingine akasema ikaenda wapi? Kwenye mwamba.
Sasa kuna watu hapa wana mioyo ya mwamba. Neno kweli kabisa limetoka, neno kabisa limetoka kabisa, lakini neno linapofikia haliwezi kuota. Anakuta kuna mwingine kweli anakubali, lakini ndani ana mashaka, linakusanywa hapa na mazingira, linafinywa. Anasema ukitaka mambo mazuri mwanangu wewe, anakwambia hivi, moyo wako uwe safi. Maana yeye anaangalia moyo, haangalii nje, haangalii wingi wa maneno yako unayoyaomba, anaangalia utakatifu wako. Baba akasema hivi kwenye neno, akafundisha akasema, hakikisha dhambi, hakikisha uovu, hakikisha dhuluma haipatikani kwako, kwa sababu hivi vitu vikipatikana kwako, neno likitoka haliwezi kumea. Kwa hiyo ili tuweze kupokea na kula mema ya nchi, ni lazima tuhakikishe dhuluma, tuhakikishe dhambi, tuhakikishe uovu hauonekani katika maisha yetu. Tupambane kwa hali na mali kuhakikisha kwamba dhambi, uovu, dhuluma haipatikani kwetu. Ili nini? Ili ile mbegu ambayo imeachiliwa tarehe 1, ile mbegu ambayo iliachiliwa katika ule mkesha kwa ajili ya mwaka huu iweze kumea kwenye maisha yetu. Haitoshi kuchekelea pale kwamba mimi ni mwaka wangu wa kula mema ya nchi, lakini moyo haujakaa sawa. Hakuna mtu ambaye ni mpanzi mzuri ambaye atapanda sehemu ambayo moyo haujakaa sawa. Yaani maana kama udongo haujakaa sawa, mtu hawezi kuweka pale mbegu. Wewe ushaona mtu anaenda kuweka mbegu kwenye damu alafu ategemee kupata matunda? Niulize nyinyi ambao ni wakulima, unaweza ukaweka mbegu sehemu ambayo hujaiandaa?
Hapana.
Labda niulize swali, wewe ambaye hata kama wewe sio mkulima, sawa, unaweza ukalima humu ndani na ukapanda. Kwa nini? Si una imani? Wewe si una imani mtumishi, unaweza ukapanda hapa, nikakupa mbegu hapa za mahindi ukapanda hapa kwenye sakafu. Kwa nini?
Sio mahali.
Lakini siku eneo si zuri jamani, siku eneo kabisa kubwa hapa kabisa zuri kabisa hapa, tukilima hapa tunapata.
Fanya kuotesha mbegu.
Hapana udongo. Unaweza ukaenda ukapanda sehemu ambayo kuna makokoto makokoto.
Hapana.
Unaweza ukapanda jalalani. Mwambie mwenzako, hebu tengeneza huo moyo. Mwambie tengeneza moyo. Mwambie hakikisha dhambi, uovu, dhuluma haipatikani kwako.
Haipatikani kwako.
Tunza huo moyo.
Tunza huo moyo.
Tunza utakatifu.
Tunza utakatifu.
Tunza haki ya kiungu.
Tunza haki ya kiungu.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kitu kinachofuata, hakikisha, labda nikupe mfano mwepesi wa haraka haraka. Wangapi wanafahamu kopo la maji? Kopo la maji, kopo la maji tu. Mnalifahamu kopo la maji? Naomba kama ile hapa. Yaani nishike hivi. Simuona ile kopo la maji hapa? Mnaona, si ndio? Maji haya, si ndio? Nikiweka kwenye bahari, ili kopo liweza likazama au halizami? Kwa nini halizami? Maana yake nimefunika hapa, si ndio? Kwa hiyo hamna maji yanapoingia. Kwa hiyo hata kama nikilizamisha, nikiweka kwenye bahari halizami, litaelea tu. Si tuko sawa? Si tuko sawa? Nikifungua hiki kifuniko nitalikuta wapi? Chini ya bahari haiko kina ambacho kitakacho kuwepo, si ndio? Nikwambie kitu. Imani haikai nje. Imani inakaa ndani ya moyo. Tunza huo moyo, matatizo yakae nje, ili usizame kwenye matatizo. Narudia, ukitaka kuvuka katika hali hii ambazo tunazoendea, hakikisha imani yako, maana neno ambalo umelipokea mwaka huu linatunzwa ndani, halichekechwi na mazingira, maneno wala hali. Tunza, hata kama utapita kwenye dhoruba gani, neno litakupeleka juu.
Kwa sababu hautazama. Katikati ya dhoruba utahimili. Katikati ya dhoruba utaelea. Katikati ya matusi utatoka bingwa. Kwenye kusengenywa, kwenye yote utastawi. Kwa nini? Kwa sababu neno liko ndani, mazingira yako nje. Ukifungua kizibo unazama. Hivyo sasa, haijalishi ni nani atakayeongea, atakachokiongea, haijalishi utakutana na hali gani, haijalishi utakutana na mazingira gani, hakikisha unatunza moyo wako kwenye neno ulilolipokea mwaka huu. Maana yake hakikisha dhambi, hakikisha uovu wala dhuluma haipatikani kwako. Maana yake hivyo ndio vinavyofungua kizibo ili uzame. Hivyo tunza utakatifu, tunza haki. Maana yake hicho ndio kinachofunga kizibo chako ili nini? Ili usizame. Hata kama kuna dhoruba ya kiasi gani, kopo la maji halitazama kama limefungwa. Utapigwa huku na kule, utapigwa kule na kule, kule na kule, kule na kule, lakini hautazama. Kwa nini? Kwa sababu uko ndani. Sema amen. Sema amen. Jambo linalofuata, mwambie mwenzako hivi, Biblia imesema tumepakwa mafuta ya tofauti kuliko wenzetu, si ndio? Nataka niki kitu cha tofauti hapa cha haraka haraka sana. Unapoambiwa hili neno haimaanishi kwamba wewe ni wa tofauti sana, kwamba yani mimi ndio nimepewa neema ya tofauti, yani mimi ndio tofauti, yani mimi ndio tofauti ya huku kwenye ulimwengu huu kila mmoja kapewa haki sawa. Tofauti ni kwamba kuna watu ambao wameamua kweli kutii, ndio maana anakuwa tofauti ya wengine. Hatufanani mtumishi. Tofauti ya kwamba mwingine ni mkubwa, Mungu kambariki sana, ni kwa sababu ameelewa njia. Maana kila mmoja kapewa njia ya kwenda. Maana destination ni moja, hatima ni moja, njia ni tofauti, lakini hatima ni moja. Sasa yule ambaye atashikilia njia yake vizuri atafika kabla yako, lakini haimaanishi kwamba yeye ni wa maajabu sana. Tofauti ni kwamba nini? Kaamua kufanyaje? Kukubali na kutii. Ni hivi watumishi, nachoomba msimu huu, usijifananishe na mtu. Haijalishi mtu anaendaje, anabarikiwaje, usijifananishe. Maana wewe sio yeye na yeye sio wewe. Hata kusema Mungu, hasa mbona mimi siendelei, wewe hujui kwa nini uendelee. Mtumishi ule, mtumishi Mungu, mbona ule Mungu ule ndio anaenda sana kuliko mimi? Unaanza uchawi muda sio mrefu. Kwa sababu ukianza kawivu unaanza kuomba maombi ambayo ya mgeuko. Mungu punguza spidi ile pale, sasa mimi nitaibika, mimi ndio nimemwokokesha huyu wa kwanza, alafu ananipita mimi ndio mzazi wake wa kiroho. Wivu ukishaingia hautoboi. Fahamu kwamba mimi nina njia yangu, yeye ana njia yake, ana mraba wake na mraba wangu. Hata kama anaendaje mimi hiyo hainihusu. Ninachojua mimi na Mungu, mimi na Mungu. Yeye ni kwake, anajua yeye. Kuna wengine Mungu kawapa neema ya kuzaa kama kuku. Lakini kuna wengine wamepewa neema ya kuzaa kama tembo. Kuku atazaa, kuku atatotoa haraka haraka. Wasema mayai yametoka, mimi mbona bado? Tofauti ni kwamba yeye atatotoa haraka haraka, lakini jijue kwamba mimi ni tembo, kwamba siku nikizaa taifa linatulia. Wewe sikiliza, kuku wakitakataka wengi, hamna mtu anayeshtuka bwana. Hata kama ni wengi 3,000 4,000, hiyo haina shida, popote wanatotoleka. Lakini tembo akizaa, nchi inasema kwamba tembo amezaliwa siku ya leo, na anaandikwa katika vitabu vya taifa kwamba tembo amezaliwa. Kwa hiyo usijifananishe na mwingine, wewe ni wa tofauti. Hata kama utaona kama vile unachelewa, hauchelewi. Kinachotengenezwa kwako ni cha tofauti wewe. Unafikiri tembo akizaa kuna mtu anaweza akamwibia yule mtoto? Hata simba mwenyewe anajipanga kwenda pale. Lakini kuku mwewe huyu shua. Hata kama umekaa muda mrefu usikonde mwenzangu. Nasema mwaka huu usikonde, maana mwaka huu lazima utakula mema ya nchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimekubali na kutii, hivyo nitakula mema ya nchi. Nasema hivi, mwaka huu watu wengi waenda kuzaa tembo zao. Oh yes.
Ni mwaka ambao baba yako atakushangaa, asema mwanangu ilikuwaje kuwaje? Ambia baba, hata mimi sijaelewa. Tulijua kama umepotea. Ambia sikuwa sijapotea, nilikuwa nina mimba ya tembo, nilikuwa nilichukua mwaka mmoja, miaka miwili, lakini leo wewe sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna mambo ambayo yanaenda kukutokea mwaka huu, hata mwenyewe utabaki una
Shangaa.
Mwambie usikonde. Mwambie huu ndo mwaka wako. Nikwambie kitu cha haraka haraka. Kwa nini sio sawa kumwangalia jirani? Kwa sababu kwa kadiri unapotaka cha jirani, manake unang'oa cha kwako ndio upande cha mwingine, maana hamwezi kuzaa sehemu moja. Sasa ukipambana na vya mwenzako, manake unasema hivi, Mungu hiki cha kwangu na king'oa au nike cha mwingine. Tofauti ni kwamba kila mbegu ina ardhi yake. Huwezi kupanda miogo huku. Huku mnapanda miogo huku. Kwa nini ampandi miogo huku? Sio ardhi yake. Sasa usitegemee kupanda mbegu ya mtu kwenye ardhi ambayo sio ya kwake. Huku kuna migodi my friend. Sasa mimi sifananishwi na wale wengine. Mimi ardhi yangu ni ya migodi, sio ya migomba. Ardhi yangu, sikiliza, yani sikiliza, lazima ujijue wewe ni nani. Yaani ukijijua hautaweza kuwaza vya mwingine. Yaani ni hivi, kwanza sasa hivi hata kama anapepea, wewe mwambie wewe pepea. Wewe pepea tu. Mimi na ardhi yangu na chuchumilia cha kwangu mpaka kiwe. Kwa hiyo sitamani cha mwingine kwa sababu mbegu yake ni ya ardhi yake. Kwa hiyo tunaweza tukapokea hapa neno, akapokea la kwake akaanza kuchanua haraka. Sio issue. Mimi na cha kwangu. Siko tayari kung'oa cha kwangu nipande cha mwingine. Sema amen. Sema amen. Kinachofuata cha tatu. Sema namba 3. Uko tayari nikwambie cha hii haraka haraka nikwambie? Nikwambie. Wengi tunapenda kuishia kwenye msalaba. Wangapi wanafahamu msalaba? Wangapi wanafahamu msalaba ndo kila kitu? Haleluya. Nyosha mkono, msalaba ndo kila kitu. Amen. Nikwambie kitu. Msalaba sio mwisho. Msalaba ndio geti la kuingia kwenye kaburi. Ushindi haukupatikana kwenye msalaba. Ngoja, naweka sawa tu. Ushindi haukupatikana kwenye msalaba. Kwenye msalaba kulikuwa kuna transaction, kulikuwa kuna malipo, lakini the delivery, mapokeo ya ulichokilipa kipo kwenye kaburi. Narudia. Kwenye msalaba ndipo palipokuwa na transaction, malipo, lakini kupokea ulichokilipia ni kwenye kaburi. Usiishie kwenye msalaba kwa sababu umelipa lakini umebaki kwenye sehemu hiyo hiyo. Nenda kwenye kaburi upokee ulichokitaka. Wangapi wameshaagizaga vitu mbali, analipa alafu mzigo unakuja? Umewahi lipaga mzigo wa da? Yaani umeangalia kwenye mtandao ukapenda kitu fulani ukakilipia, si ndio? So wanakutumia mzigo. Usipoenda kuchukua ule mzigo utaupata hata kama umeulipia. Ni hivi, usiishie msalabani, maana msalabani haufi. Kwenye mabadiliko halisi ya msalaba yapo kwenye kaburi. Maana paka nife na kuzikwa ndio Kristo anaishi. Maana nikiishia msalabani bado nipo kivyangu, nipo bado katika mchakato wa nini? Wa mabadilisho. Lakini nikiingia kwenye kaburi, manake anakwambia hivi, nimekufa. Anakwambia hivi, itoeni miili yenu kama dhabihu. Yake kufa ili niishi. Manake hawezi kuishi mpaka ufe. Na wakifa hawabaki pale msalabani, utaoza. Unaenda wapi? Sehemu ya nini? Kaburi. Kwa sababu sehemu ya kaburi ni sehemu ya kufufuka. Ndio maana tunabatizwa. Maana ubatizo hauashirii msalaba. Ubatizo unaashiria kaburi. Hai, come on. Si kama mnanielewa. Sababu ya kubatizwa ni, yani ubatizo unakuonesha kwamba ulikufa ukafufuka. Maana unazika utu wa kale, unakuja na utu upya.
Ndio nguvu ya kaburi. Maana msalaba unakupeleka katika kaburi ili ufufuke na Kristo, ili Kristo aishi ndani yangu na sio mimi. Kwa ninapokuwa msalabani, maana naambia sasa mimi naenda kufa. Get ready kunipokea. Si kama mnaelewa, muda wangu unakaribia kuisha. Sema amen. Sema hivi, sawa Bwana Yesu, nimekubali kutokuishia msalabani.
Kutokuishia msalaba.
Nimeamua kwenda kwenye kaburi ili nifufuke pamoja na wewe.
Nimeamua kwenda kwenye kaburi pamoja na wewe.
Amen. Malaika hawakuja kipindi alipokuwa msalabani, walikuja wakati yupo kwenye kaburi. Akina Magdalena wanakuja sema, akasema hayupo, ameshaenda. Anasema hivi Roho Mtakatifu anasema hivi, hakuwa pale msalabani Roho Mtakatifu, pale alikuwa Yesu peke yake. Anasema hivi, madam yule Roho aliyemfufua Kristo katika wafu anaishi ndani yenu, naye atafufua miili yenu ambayo ipo katika kufa. Maana miili ambayo ipo katika kaburi ndio atakayoifufua, sio ambayo ipo kwenye msalaba bado. Shekataparades eke paravre ila raskelemai. Kuna mtu ananielewa hii? Sema nimeamua kwenda kaburini, nimekaa muda mrefu msalabani, saa hii naenda kaburini ili nifufuke pamoja na Kristo Yesu. Amen. Mgeukie jirani yako mwambie nenda kaburini. Kufa kufa wewe ili Yesu aishi sasa. Sema oh yes. Sema oh yes. Mwambie oh yes. Hey hey. Mwambie hey hey. Cha mwisho tunamalizia haraka haraka, maana muda umeenda. Nikwambie cha mwisho cha haraka haraka. Are you ready? Wangapi wanapenda kufanya vitu kwa ajili ya Mungu? Wangapi wanapenda kufanya vitu kwa ajili ya Mungu? Haleluya. Jipigeni makofi. Niwaambie kitu. Mungu hapendi hiyo kitu. Mungu hapendi umfanyie vitu, anapenda kufanya vitu pamoja na. Come on. Mungu hapendi umfanyie vitu, anapenda afanye vitu pamoja na. Anasema we are co-creators, we are co-creators, we are co-heirs. Sisi ni warithi pamoja na. Sisi sio warithi wa. Sisi ni warithi pamoja na. Come on. Sisi ni warithi pamoja, sio warithi wa. Ni ngumu ngumu kidogo, mtaelewa tu. Ndio maana anasema hivi, ile siku itafika mtajua kwamba mimi niko ndani ya Baba na Baba ndani yangu na nyinyi ndani yangu. Manake anasema hivi, anatuambia hivi, hakikisheni mpo katika umoja pamoja nami, hamwezi fanya jambo lolote pasipo mimi. Anasema mimi, I am the vine and you are the branches. Mimi ndio nini? Ndio mzabibu na nyinyi ni nini? Hapendi ufanye vitu kwa ajili yake, anapenda ufanye vitu pamoja naye. Hakikisha msimu huu haufanyi vitu kwa ajili ya Mungu. Unasema Mungu, nimefanya vitu vingi sana kwa ajili yako, nimejitoa sana kwa ajili yako. Sawa, ulifanya na mimi. Nimekutolea sana, ulitoa na mimi. I don't know if I'm making sense. Sema kuna mtu ananielewa. Tumechelewa kwa sababu gani? Kwa sababu tulikuwa hatufanyi kwa ajili ya Mungu. Tulikuwa tunafanya kwa ajili ya Mungu, lakini sio pamoja na Mungu. Ukifanya vitu pamoja na Mungu, hautakaa siku ambayo hautafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye anayekuwakilisha. Kwa hiyo ukiwa katika ulimwengu wa roho, sio ambaye unaonekana, bali ni Kristo ndiye anayeonekana. Kwa nini? Kwa sababu yeye yuko ndani yako, wewe uko ndani yake. Anasema hivi kwenye John, kwenye Yohana, anasema hivi, if my words stay in you, neno lako likikaa ndani yangu na mimi nikakaa ndani yenu, omba neno lolote nalo litakuwa la kwenu. Yaani maana yake ukiwa pamoja naye, omba chochote ambacho unakiomba lazima kiwe. Ukiona unaomba vitu haviwi, maana yake uko mwenyewe. Japokuwa ni kwa ajili yake, lakini uko mwenyewe. Anasema ombeni neno lolote kwa Baba yangu kwa jina langu, nalo hilo atawapa. 14:14 John, 14:14 Yohana. Maana yake anakwambiaje? Ukiomba pamoja na mimi, Babangu anakupa kwa sababu gani? Kwa sababu babangu ananipenda mimi. Sema amen. Sema amen. Tunamaliza, sema Bwana Yesu, kuanzia saa hii nitafanya vitu pamoja na wewe. Amen. Mambo matatu ambayo ya kuweka sawa, tunamaliza. Moja, hakikisha hauruhusu mazingira kuingia ndani yako. Hakikisha mazingira hayakuendeshi. Endesha mazingira. Narudia, usikubali mazingira yaingie ndani yako. Usikubali mazingira ya kuendeshe. Endesha mazingira. Namba mbili, usikubali watu kuongea matatizo. Manake nikisema mazingira matatizo yasikuingie wewe, wreck the problems. Yaani wewe usikubali matatizo ya kuharibu wewe, yaharibu matatizo. Moja. Mbili, usiruhusu watu wanaokuona wakuambia matatizo yako. Narudia, usikubali watu wanaokuona, wanaokuzunguka wakuambia matatizo yako. Waambie ukubwa wa Mungu wako kwa wale watu kwenye matatizo yako. Narudia, usikubali watu wakwambie ukubwa wa matatizo yako. Si ya kwako, wanayaona, wanakuonea huruma. Ah, mtumishi, inakuwaje sasa? Maisha yako ni magumu, tukusaidie. No. Sikiliza, waambie ukubwa wa Mungu wako kwao kwenye matatizo yako. Namba tatu, usikae kwenye sehemu yenye matatizo. Maanake ukiona watu wanakaa sehemu ambao wanalalamika maisha ni magumu, ondoka hapo. Maana wata nini? Wataharibu kitu ambacho ni cha ndani. Maanake watafungua kizibo, watahakikisha dhambi inaingia. Kwa nini? Utaleta hofu, utaingia na mashaka kwamba labda Mungu hanisikii. Usikae kwenye hayo mazingira, maana itaharibu kile ambacho Mungu amekiweka ndani. Kwa cha kwanza, wewe mwenyewe usikubali. Mbili, usikubali watu waseme kwa ajili yako. Tatu, usikae katika mazingira ya namna hiyo. Huo ndio ushindi ndani ya Kristo tunaenda kutembea nao mwaka huu. Sema amen. Simama kwa miguu yako. Sema Bwana Yesu, asante kwa sababu mimi Joshua kuanzia leo sitaruhusu mazingira kuniharibu. Mimi Joshua nitaharibu mazingira haya, matatizo hayo sitaruhusu yaniharibu mimi, nitayaharibu mimi haya matatizo, maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko huyo wa nje. Amen. Sitaruhusu watu, mazingira, hali kuharibu ndani yangu. Nitawaambia, nitaambia mazingira, nitaambia hali yangu, nitaambia watu ukubwa wako wewe Jehova Jireh, ukubwa kwa hao, kwa sababu wewe ni mkubwa wa kila kitu. Na pia nimesema na nimeweka maamuzi leo kwamba sitakaa kwenye mazingira, kwenye maeneo yanayoongea matatizo, maana mimi sio wa matatizo. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kuniridhia. Mimi ni kiumbe kipya. Asante kwa haki yako, kwa utakatifu wako ambao upo ndani yangu. Mimi kuanzia sasa ni kiumbe kipya, na kuanzia sasa hivi ni mstahiki wa kula mema. Amen. Ninawekea muhuri maneno yote niliyoyanena, niliyoyakiri, niliyotamka, niliyoyasema kwa damu ya Yesu Kristo, na yote pia niliyoyaelewa, ninawekea muhuri kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, katika uaminifu, katika imani na katika kweli.
Amen. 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 Amen.